Leo kuzindua, lakini pia kufanya kampeni, kuendelea na kampeni yetu ya matumizi ya nishati safi. Halafu toka tumeanza mwaka 2024, takwimu zetu zinaonyesha kwamba kabla ya mpango huu jeshi letu la magereza lilikuwa linatumia mamia ya magunia ya mkaa kila mwezi, na gharama za kutafuta kuni huko porini na magari na malori. Hata wafungwa ndugu zetu walikuwa wanapata shida huko, wanakutana na nyoka, nge na wadudu, miba. Lakini leo madhara hayo hayapo kwa sababu tunaachana nayo. Tunakwenda kuimarisha rasilimali ambazo pia zilikuwa zinatoweka kama misitu. Sasa misitu itabaki imeshamiri. Kampeni ya panda misitu itaimarika sasa kwa sababu hakuna ambaye anavuna misitu yetu. Na tunapokwenda huku tunakwenda kushuhudia hatua kubwa ya mageuzi ya kwenda kuachana na utegemezi mkubwa wa kuni. Nilipokuwa kule kwenye jiko la hapo magereza, tumekutana na wafungwa wako safi kabisa, wamevaa na kile kitambaa cheupe. Nikataka kujua kitambaa hiki kimevaliwa leo kwa sababu mimi nimekuja. Kumbe toka wamebadilisha mfumo, sasa hivi wanavaa vitambaa vyeupe kupika na kofia nyeupe kabisa. Haya mambo nilikuwa nayaona hotelini, leo yako kwenye gereza la Karanga na kwenye magereza yetu. Tunaendelea kwa hiyo fanyeni maamuzi wa Tanzania leo ya kuachana na kuni, tumia makaa ya mawe yanayopatikana, yanayozalishwa na STAMICO. STAMICO ameandaa, ameshanunua mitambo inatengeneza makaa hayo karibu mikoa mitano sasa hivi na wilaya zake. Wako Watanzania wabunifu wamegundua kuwa ile vumbi vumbi ile la kwa mafundi seremala pamoja na majani majani yale ya mahindi, ukiyabonda bonda yale kwa kutumia utaratibu mzuri unapata kuni, vidudu virefu virefu wanaita kuni. Zile kuni nazo zinatumika na zinajulikana, kwa zinataka kuziona ziko pale. Hiyo ni aina ya nne ya nishati safi ambayo tunahamasisha itumike na wananchi. Na kwa bahati nzuri nishati hizi zote sasa hivi zinatumika na zinatumika vizuri. Mimi nimetembelea shule ya sekondari Msalato Dodoma, wale wanatumia kuni zile, nenda mkazione pale baada ya hapa. Mimi nimetembelea gereza la Isanga Dodoma, wale wanatumia gesi ile ya kinyesi. Wana mifugo mingi pale, wanakusanya kile kinyesi cha mifugo, wamekiweka mahali kinayeyuka kile kinaumuka, alafu ile gesi ndio inaenda jikoni, wanapika. Hakuna ambacho kinashindikana. Tuache matumizi ya kukata miti kupata kuni kwa ajili ya kupikia, ina madhara makubwa. Moja, joto la moto unaotokana na kuni ni kali mno. Tumetoka huko, tumevumilia sana, tumeumia sana, sasa inatosha, tubadilike. Lakini moshi unaotokana na kuni kwa miaka mingi unakwenda kutuharibia macho yetu, na tumepata madhara makubwa sana na huu moshi. Na nyie Watanzania mmeshasikia maeneo fulani fulani hapa nchini yakiwaua wamama eti kwa sababu ana macho mekundu, na kuhisiwa kuwa akiwa na macho mekundu ni mchawi. Anasahau kwamba anapopika anatumia kuni, tena mama yake huyu. Tuacha.
Kwa miongo mingi magereza yetu yalikuwa yanatumia kuni kama chanzo kikuu cha nishati ya kupikia, na mahitaji ya kuni kwa ajili ya kupikia chakula cha wafungwa na mahabusu yalikuwa ni wastani wa mita za ujazo 91,391.25 kwa mwaka, na kuni hizo zilikuwa zinapatikana kutoka kwenye misitu ya asili misitu ya kupandwa, lakini nyingine tulikuwa tunanunua. Kutokana na athari zinazotokana na matumizi ya kuni kama nishati ya kupikia, mwezi Mei 2024 Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alizindua mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024-2034. Na katika uzinduzi huo, pamoja na mambo mengine, ilielekezwa taasisi zinazolisha watu zaidi ya 100 kuacha matumizi ya kuni na mkaa na kuanza matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikumbushe tu tarehe 7 Septemba 2024 katika semina elekezi ya viongozi waandamizi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi iliyofanyika Rivers Lodge hapa Moshi, ulielekeza vyombo vya usalama ikiwemo Jeshi la Magereza kuacha matumizi ya kuni ifikapo mwezi Disemba 2024. Napenda kukufahamisha kuwa Jeshi la Magereza limetekeleza kikamilifu maelekezo hayo na kwamba hadi kufikia Disemba 2024 magereza yote yalikuwa yameanza kutumia nishati safi ya kupikia kwa ajili ya chakula cha wafungwa na mahabusu. Na vyanzo vya nishati safi tunavyotumia ni pamoja na gesi asilia, gesi vunde yani biogesi, LPG, mkaa mbadala wa Rafiki unaotokana na makaa ya mawe, mkaa mbadala unaotokana na mabaki ya mazao na kuni poa. Jukumu linaloendelea sasa ni kuongeza vyanzo vya nishati safi ili kila gereza liwe na chanzo zaidi ya kimoja, sambamba na kuboresha miundombinu ya majiko ili yaweze kuendana na hali halisi ya matumizi ya nishati safi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafanikio haya yamefikiwa kwa kutumia vyanzo vya ndani ya jeshi sambamba na ushirikiano kutoka kwa baadhi ya wadau zikiwemo taasisi za serikali. Na naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wote ambao wameendelea kushirikiana na Jeshi la Magereza katika kuimarisha matumizi ya nishati safi. Na kipekee nishukuru Wizara ya Nishati kupitia Wakala wa Nishati Vijijini ambapo tumeingia makubaliano kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa nishati safi ya kupikia magerezani, na kama ambavyo imeelezwa kwa ufasaha na mwenyekiti wa bodi. Taasisi nyingine ni Shirika la Taifa la Madini, yani STAMICO, ambalo linazalisha mkaa mbadala unaotokana na makaa ya mawe, lakini pia Kamateki ambao tunashirikiana katika ujenzi wa mifumo ya gesi vunde kama ambavyo alitoa ufafanuzi kwenye banda. Kampuni ya Lake Energies ambayo imetoa huduma ya gesi aina ya LPG, kampuni ya Kuja na Kushoka yenyewe tumeshirikiana nayo katika kutengeneza mashine za kuzalisha mkaa mbadala, lakini pia kampuni ya Mobisol au Mysol ambayo imetoa huduma ya kusimika mifumo ya gesi vunde, na moja ya mifumo hiyo ipo katika gereza hili la Karanga. Taasisi hizi zimekuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha matumizi ya nishati safi magerezani. Zipo faida nyingi ambazo zimepatikana kutokana na matumizi ya nishati safi, na miongoni mwa faida hizo ni pamoja na kuimarisha uhifadhi wa misitu na mazingira nchini, kuimarisha afya za wapishi na wafungwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, walikuwa mashuhuda wafungwa ambao huwa wanaandaa chakula cha wenzao, lakini pia ufanisi katika maandalizi ya chakula hicho cha wafungwa na kuondokana na changamoto za kiusalama na athari nyingine zilizokuwepo kwa kwenda na wafungwa porini kutafuta kuni. Faida nyingine ni kuongeza fursa ya ajira kwa vijana na kuimarisha uchumi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mafanikio makubwa ambayo tunajivunia katika matumizi ya nishati safi ya kupikia magerezani, jeshi limeendelea kufanya maboresho katika nyanja mbalimbali ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yake. Baadhi ya maeneo hayo ni kuimarisha matumizi ya TEHAMA na vifaa vya usalama magerezani, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeshuhudia pale katika gereza hili tumefunga tayari skana kwa ajili ya ukaguzi, lakini kuna CCTV cameras ambazo pia zimefungwa katika magereza mengine na jitihada hizi zinaendelea. Lakini tumeendelea kuboresha programu za urekebishaji, ukarabati wa magereza na ujenzi wa magereza mapya hususan kwenye zile wilaya ambazo hazina magereza. Naomba nikuhakikishie kwa wakati wote jeshi liko imara na litaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi likiwemo la ulinzi na usalama wa wale wote walio chini ya mamlaka ya jeshi kwa mujibu wa sheria.
Wataendelea kutekeleza majukumu yao ya msingi kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu, miongozo na maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na viongozi wengine waandamizi wa serikali, na hii ni kwa maslahi mapana ya taifa na wananchi wote kwa ujumla.
Naitwa mkaguzi msaidizi wa magereza Alois Anthony Kavishe. Leo tarehe 30 mwezi wa 8, kama mbele inavyosomeka pale, kwa zoezi la uzinduzi wa matumizi ya nishati safi ya kupikia magerezani. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakika zoezi hizi limepita hapa Gereza Karanga kwa furaha, lakini pia namshukuru sana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kuja hapa kutuzindulia zoezi letu kama linavyosomeka pale, uzinduzi wa matumizi ya nishati safi kupikia magerezani. Lakini pia vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nimekuwa ni mmoja wa mwakilishi amini wawakilishi wa maafisa nilipokea jiko la gesi nimekabidhiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo magereza rasmi sasa tupo matumizi ya nishati safi. Kule kwa zamani kutumia kuni tushaondoka, tupo kwenye nishati safi. Hakika tumeweza na tutaishi nalo hilo.
Kwa majina anaitwa Kopo Neema Menard Kipyale. Kipekee kabisa tunapenda kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea ajenda ya nishati safi kwenye magereza yetu, hususan gereza letu Karanga. Leo tumefanya uzinduzi. Pia napenda kumshukuru Waziri Mkuu kwa kutukabidhi, nikiwa miongoni mwa askari ambao wamepokea mtungi wa gesi kwa niaba ya askari wote. Pia napenda kumshukuru Afande CGP Katungu kwa kutuhamasisha kuendelea kutumia nishati safi magerezani.